Moja kati ya vilabu vikongwe ukanda wa Afrika Mashariki ni Simba. Simba ndio klabu yenye rekodi kubwa zaidi katika mashindano ya kimataifa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Si hivyo tu, Simba ni miongoni mwa klabu zenye mataji mengi zaidi katika kabati lake katika ukanda huu. Takwimu zinaonyesha Simba wana jumla ya mataji 54, ligi kuu yakiwa ni 22, FA 4, CECAFA 6, makombe ya Nyerere yako 3, Tusker 5, Ngao ya Jamii 9, Mapinduzi Cup 3 na makombe ya ligi ya Dar es Salaam yako 2. Simba imeshika kila kikombe katika kila ligi waliowahi kushiriki. Ununda wa Simba haupo katika ukanda wa Afrika Mashariki pekee, kimataifa ndio usiseme, nako kuna rekodi kede kede. Hadi sasa Simba imeshiriki mashindano ya kimataifa mara 32, klabu bingwa Afrika ikiwa mara 21 na shirikisho ikiwa mara 11. Katika kushiriki huko, Simba imeweka historia mujarab mwaka 1974 kwa kutinga nusu fainali klabu bingwa Afrika, huku mwaka 1993 wakicheza fainali za kombe la shirikisho Afrika. Ni klabu gani nyingine Tanzania ilishawahi kufanya haya?
Kwichaka.
Leo nakuletea makocha 10 ambao hawaji kusahaulika katika historia ya klabu ya Simba na katika maendeleo yake kuanzia ligi za ndani hadi kimataifa. Hawa ndio makocha bora zaidi kuwahi kuifundisha Simba tangu kuanzishwa kwake mwaka 1936. Je, yule kocha unayemfahamu au uliyewahi kusimuliwa atakuwepo kwenye orodha hii? Baki nami hadi mwisho. Hapa ni SoccerData na SoccerData ni nyumbani kwa uchambuzi. Kama ni mgeni hapa, kiko nakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
10. Milovan Cirkovic.
Kutoka nchini Serbia, huyu ni Milovan Cirkovic ambaye aliinoa Simba kwa awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza ilikuwa ni msimu wa mwaka 2008 2009 ambapo Simba haikutoa taji lolote, lakini alipokuja mara ya pili msimu 2011 12 aliipa Simba taji. Katika msimu huo Simba ilitoa ubingwa ikiwa na alama 62 baada ya kushinda mechi 19, sare 5 na kupoteza mara 2, huku Azam FC wakifuatia kwa ukaribu wakiwa na alama zao 56 katika nafasi ya pili. Huyu ndiye aliyekuwa kocha wa mwisho kuisaidia timu kubeba ubingwa wa ligi kabla ya kuchukuliwa na Yanga msimu 2012-13 kisha 2013-14 na Azam. Baada ya hapo Yanga wakachukua mfululizo mara tatu, yaani kuanzia msimu wa mwaka 2014-15, 16-17 kabla ya kurejea tena kwa Simba. Milovan ni moja ya makocha ambao walipata nafasi ya kurejea kuinoa Simba licha ya kutobeba taji lolote walipokuja kwa mara ya kwanza. Hii ilitokana na imani ya Simba katika kubadili kikosi kiuchezaji kutokana na dalili nzuri alizozionyesha katika msimu wa mwaka 2008 2009. Kumbuka msimu huu alimaliza ligi katika nafasi ya pili akiwa na alama 40 nyuma ya Yanga iliyokuwa na alama 51 na juu ya Mtibwa Sugar iliyokuwa na alama 38. SoccerData inathamini juhudi na mafanikio yake katika klabu ya Simba na hapa anakula namba 10.
9. Zdravko Logarusic.
Baada ya kupita miaka miwili bila kutoa taji lolote, Logarusic aliwafanya Simba angalau kurudisha furaha, kwani licha ya kutoipa ubingwa wa ligi kuu aliwaongoza kutoa taji la Mtani Jembe mwaka 2013. Usichukulie poa, kipindi cha Mtani Jembe mechi moja ilikuwa na vibe zaidi ya ubingwa wa ligi. Mtani Jembe ndio ilikuwa faraja kwa Simba, kwani katika mechi zote za Mtani Jembe Yanga hajawahi kupata ushindi. Wakati Yanga inabeba ubingwa wa ligi mara tatu mfululizo, Simba yenyewe ilikuwa ikipata faraja katika mechi ya Mtani Jembe. Kiufupi, Regas ya Mkroatia Logarusic ilikuwa ni kwenye mechi moja, yaani Mtani Jembe, mechi ambayo ilikuwa inafuta machozi ya wanasimba na kupunguza maumivu ya kukosa ubingwa mbele ya mtani. Kwa hili tu Loga anakula namba 9.
8. Joseph Marius Omog.
Baada ya kuiwezesha Azam FC kubeba ubingwa wa ligi kwa mara ya kwanza msimu wa mwaka 2013-14, Mkamerun Joseph Omog alijiunga na Simba na alianza kuirudisha katika mstari kwa kutoa mataji makubwa nchini baada ya kuiongoza kutoa ubingwa wa kombe la FA msimu 2016-17. Ubora wa timu aliyoiacha ulitengeneza mazingira mazuri kwa kocha aliyefuata Mfaransa Pierre Lechantre kufanya kazi katika mazingira mazuri. Omog licha ya kuondoka bila mafanikio makubwa kiasi cha kuacha alama nzito, lakini kiufundi msingi wa ubora wa Simba chini ya Lechantre ulianzia kwake. Hapa anakula namba 8.
7. Pierre Lechantre.
Pierre Lechantre ni Mfaransa aliyeipatia Simba mataji mawili ambayo ni ligi kuu kwa msimu 2017-18 pamoja na ngao ya jamii mwanzoni mwa ligi ya mwaka 2007. Lechantre aliipeleka Simba kimataifa, lakini kwa bahati mbaya safari yake iliishia pale Misri dhidi ya Al Masry katika hatua ya kwanza shirikisho Afrika. Chini yake Simba ilikuwa ya moto. Ilitumia mfumo pendwa wa 352 huku kukishuhudiwa matumizi mbadala ya wachezaji mbalimbali katika nafasi mbalimbali kulingana na sifa walizonazo. Hapo ndipo tulimuona Shomari Kapombe akicheza kama kiungo wa kati na timu kuwa na uhai eneo la kati. Kuachana kwake na Simba ilikuwa ni baada ya kushindwa kukubaliana juu ya gharama za kuongeza mkataba mpya. Hapo ndipo Simba ikashindwa na timu kuwa chini ya uangalizi wa kocha msaidizi Masudi Juma. Lechantre alikuwa bonge la kocha na hapa anakula namba 7.
6. Didier Gomes da Rosa.
Gomes ni miongoni mwa makocha ambao walikuwa very smart, mastermind coach aliyewahi kupita Simba. Huyu jamaa ndiye kocha aliyewezesha Simba kufuzu robo fainali klabu bingwa Afrika bila kutegemea mechi ya mwisho katika kundi. Lakini pia chini yake, licha ya kufungwa mechi ya mwisho na Al Ahly ugenini kwa goli 1-0, lakini aliongoza kundi na kutinga robo fainali klabu bingwa Afrika. Hii ni rekodi kubwa sana kwa klabu. Simba haijawahi ongoza kundi, mara nyingi huwa nafasi ya pili na hata kushuka chini zaidi. Lakini chini ya Gomes pekee iliongoza kundi tena mbele ya wababe kama Al Ahly na El Merreikh. Chini yake Simba itamkumbuka katika mechi dhidi ya Al Ahly na zile mbili za AS Vita nyumbani na ugenini. Lakini pia ukweli ni kwamba Gomes alianza kufuta uteja wa Simba kwa mechi za ugenini kimataifa. Kibongobongo Gomes alianza na kutoa taji la Super Cup, michuano iliyoanzishwa na Simba wenyewe. Kisha akatoa lile la Azam Sports Federation Cup na akamaliza na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara na hata kumwezesha kuibuka na tuzo ya kocha bora msimu 2020-21. Hadi Gomes anaachana na Simba tayari alikwisha isimamia katika mechi 33, alishinda 25 ikiwa ni sawa na asilimia 76. Gomes akatoa sare 4 ikiwa ni sawa na asilimia 12, bila kusahau alipoteza mechi 4 ikiwa ni sawa na asilimia 12 pia. Chini yake Simba ilifunga jumla ya magoli 67 na kufungwa goli 19 pekee ikiwa ni sawa na tofauti ya magoli 48.
5. Patrick Phil.
Mr. Upara Patrick Phil ni Mzambia, naye ni miongoni mwa makocha walioacha heshima kubwa ya kuipa mataji Simba katika nyakati tatu tofauti alizokuwa kocha mkuu. Phil ameiongoza Simba kutoa jumla ya mataji 4. Amechukua taji moja la ligi kuu, tena timu ikiwa unbeaten. Lakini pia alichukua ngao ya jamii, bila kusahau Tusker Cup mara mbili na nyongeza ni kushinda mechi ya mtani jembe. Moja kati ya makocha walioacha alama kubwa lakini pia aliyependwa sana ni Mzambia Patrick Phil. Hadi kesho Phil amekuwa akikiri hadharani kuwa yeye ni shabiki wa mnyama hadi siku anaondoka duniani. Kiufupi anastahili heshima kubwa na kwa SoccerData anapata namba 5.
4. Patrick Aussems.
Patrick Aussems, Mr. Uchebe, alijiunga na Simba katika msimu 2018-19 na kufanikiwa kutwaa mataji matatu. Taji la kwanza ni la ngao ya jamii, bila kusahau kombe la ligi kuu na ngao ya jamii tena mwaka 2019. Chini ya Aussems, Simba ilitinga robo fainali klabu bingwa Afrika kabla ya kutolewa na TP Mazembe ya Kongo. Huyu ndiye mwasisi wa Kwa Mkapa hatoki mtu.
Huyu ndio mwasisi wa Kwa Mkapa kuitwa machinjio.
Kwani timu nyingi zikiwemo Al Ahly na AS Vita ziliifunga Simba 5 kwao, lakini walipofika kwa Mkapa zote zilifungwa. Chini ya Aussems, Simba ilicheza pira biliani la kweli kweli, na kilichowavutia wengi kwa Aussems ni uwezo wake wa kimbinu katika uwanja wa nyumbani. Yeye hakuangalia wapinzani wake wapoje, bali alipanga kikosi chake na mbinu zake, kisha wapinzani kazi ilibaki kwao. Hadi Aussems anaondoka, alikwisha isimamia Simba katika mechi 63, akashinda mechi 43 ikiwa ni sawa na asilimia 68, akatoa sare 10 ikiwa ni sawa na asilimia 16 na kufungwa mechi 10 pekee ikiwa ni sawa na asilimia 16. Chini yake Simba ilifunga jumla ya magoli 118 na kufungwa magoli 43 ikiwa ni tofauti ya goli 75.
3. Sven Vandenbroeck.
Sven alikuta Simba ikiwa ina struggle na majeruhi na hata kukosa upana wa kikosi, ndipo dirisha dogo la usajili wakamleta Luis Miquissone aliyekuja kuleta ladha mseto baada ya Chama na Francis Kahata Nyambura. Chini ya Sven, Simba ilibeba ngao ya jamii mwaka 2020, kombe la ligi kuu na kombe la shirikisho maarufu kama Azam Sports Federation Cup. Simba ya Sven ilikuwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini pia ilikuwa ni Simba isiyoingiliwa kimaamuzi, kwa maana maamuzi ya benchi la ufundi juu ya upangaji wa nani acheze na nani asicheze yote yalikuwa juu yao. Chini ya Sven, Simba ilikuwa ya moto kimbinu, lakini pia ilikuwa na soka mchanganyiko kwa kumiliki mpira kwa kupiga pasi fupi fupi na ndefu. Chini yake Simba ilikuwa hatari maeneo yote ya uwanja ikiwemo pembeni na katikati. Chini ya Sven, Simba ilifuzu hatua ya makundi baada ya kuichapa FC Platinum ya akina Perfect Chikwende goli 4-0 katika dimba la Mkapa baada ya mchezo wa kwanza kupoteza kwa goli 1-0 raundi ya kwanza klabu bingwa Afrika. Hadi Sven anaondoka tayari alikwisha isimamia Simba katika mechi 55 akashinda 39 ikiwa ni sawa na asilimia 71, akatoa sare mara 10 ikiwa ni sawa na asilimia 18 na akapoteza michezo 6 pekee ikiwa ni sawa na asilimia 11. Chini yake Simba ilifunga jumla ya magoli 135 na kufungwa 31 ikiwa ni tofauti ya magoli 104. Licha ya mataji matatu aliyochukua, Sven pia alitwaa tuzo ya kocha bora wa ligi kwa mwaka 2020.
2. Paul West Gwivaha.
Hakuna cha Azizi Ntara, Ilham, Erasmus, Esto wala Matai Majengo waliomuona kocha huyu. Huyu ndiye kocha aliyeipeleka Simba nusu fainali klabu bingwa Afrika mwaka 1974. Lakini pia huyu ndiyo kocha wa Simba aliyeisimamia dabi ya Agasti 10 mwaka 1974 ambayo ndiyo dabi bora zaidi kuwahi kutokea. Nini kilitokea?
Mimi babu yenu nitawasimulia siku nyingine nikipata muda.
Acha turudi kimataifa. Baada ya kubeba ubingwa wa Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza baada ya kuichapa Abaluhya ya Kenya kwa goli 1-0, Simba ilielekea kimataifa. Raundi ya kwanza walifuzu baada ya kuichapa Linare FC ya Lesotho goli 3-1 ugenini kisha 2-1 nyumbani. Raundi ya pili walikutana na Zambia Army ya Zambia. Katika mchezo wa kwanza kule Zambia, Simba walishinda goli 2-1 kabla ya kushinda goli 1-0 nyumbani. Raundi ya tatu, robo fainali, Simba walikutana na Accra Hearts of Oak ya Ghana na kuwachapa goli 2-1 kabla ya kutoa sare ya 0-0 jijini Dar es Salaam.
Hiyo ilikuwa ni Septemba 15 mwaka 1974.
Nusu fainali Simba walikutana uso kwa macho na mabingwa wa Misri Mehalla El Kubra. Katika hali isiyo ya kawaida, kocha Paul West Gwivaha alikutana na kadhia kutoka kwa mashabiki wasiojulikana baada ya kumwandikia barua 12 za vitisho zikidai kwamba angepigwa endapo hatapanga timu vizuri ili Waarabu wapate mteremko. Katika mechi ya kwanza nyumbani, Simba ilifanikiwa kushinda kwa goli 1-0 kabla ya El Kubra kupata ushindi wa goli 1-0 katika mechi ya marudio. Mikwaju ya penalti iliamua ni nani wa kwenda fainali. Kwa bahati mbaya, Simba walikosa penalti zote tatu za kwanza. Waliokosa ni Abdalla King Kibadeni Mputa, Mohamed Kajore na Adam Sabu, huku El Kubra wakipata zote kupitia kwa nahodha wao El Siag Amasha na Omar Abdallah. Kumbuka hii ni klabu bingwa Afrika, sio Mbombela, sio Masihara. The man deserves to be here.
1. James Aggrey Siang'a.
Kutoka 254 kwa Hasla William Ruto, huyu ni James Siang'a.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Huyu ndiye kocha anayeshika namba 1 katika orodha hii ndefu. Chini yake Simba imetwaa jumla ya mataji 10. Siang'a aliongoza Simba kutwaa mataji 4 ya ligi kuu, mataji 3 ya Tusker, 2 ya ngao ya jamii na 1 la Kagame. Kiufupi, asilimia 18.5 ya mataji yote ya Simba yalibebwa na Mkenya James Siang'a. Rekodi kubwa na nzito ni ile ya kufuzu hatua ya robo fainali baada ya kuwavua ubingwa mabingwa watetezi Zamalek ya Misri kwa mikwaju ya penalti mwaka 2003. Binafsi acha niishie hapa, niambie kocha gani kati ya hawa ulimkubali sana? Support SoccerData kisha ni kutag kwenye kigongo kingine kinachofuata. Hadi wakati mwingine, kwa heri.